S2KIZZY ni beat maker tu, asijisifie sana. Ni maneno ya Lizer Classic ambaye ni producer wa WCB Wasafi. Hii imekuja baada ya S2KIZZY kudai kwamba yeye ndiyo producer namba moja Afrika Mashariki na hakuna mtu ambaye anamfikia wala kumfananisha kwa takwimu, lakini pia na ufanyaji wa kazi, kwamba kwa sasa ametoa magoma makali sana. Katika orodha ambayo aliweza kuorodhesha S2KIZZY anadai kwamba akiwa katika chumba cha mtihani na maproducer wengine, matokeo yake yalikuwa kama ilivyo. Namba moja ilikuwa ni S2KIZZY, namba mbili S2KIZZY, namba tatu S2KIZZY, namba nne S2KIZZY, namba tano S2KIZZY, namba sita S2KIZZY, namba saba S2KIZZY, namba nane S2KIZZY, namba tisa S2KIZZY, namba 10 ni S2KIZZY, namba 11 ndio wanafuata hao wengine. Kwa Zombi asifananishwe na mkata mkoa yeyote. Hayo ndio ambayo aliweza kuyazungumza S2KIZZY akiwa anatoa takwimu za kwa yeye alishika namba moja mpaka namba 10 akiwa anashika yeye na hao maproducer mwingine. Ndipo ambapo Lizer akaweza kudai kwamba yeye ni mtengeneza biti tu kwa kuwa hawezi mastering wala mixing, kwa sababu tunajua S2KIZZY anatengeneza biti lakini mastering na mixing zinafanyika na Lizer. Lizer ndio maana unakuta ngoma nyingi zikitengenezwa basi Lizer ndio anachukua jukumu la kufanyia mixing pamoja na mastering. Hivyo kwa upande wake wa Lizer anadai kwamba kwa kuwa S2KIZZY yeye ni mtengeneza biti tu, basi asijisifie sana, si ajui mambo ya mixing na mastering. Kwa kuwa tunajua producer yote ni lazima avijue vitu hivi vitatu: kutengeneza ngoma, lakini pia mastering na mixing, ili ngoma iweze kukamilika. Kama huviwezi mmoja wapo kati ya hicho, basi wewe ni mtengeneza ngoma tu, ni mtengeneza biti tu, hivyo huwezi kujisifia sana kama huvijui vyote hivi vitatu. Hivi ndivyo ambavyo Lizer aliweza kumchana S2KIZZY.